Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwetu hii ilikuwa ni siku ambayo ni ngumu na muhimu pia, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kilikuwa kina injury wengi. Ilikuwa ni kazi ngumu kiukweli, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na spirit ya wachezaji na tumepambana kuhakikisha kwamba tumepata matokeo. Kwanza niseme hili ni jambo muhimu sana leo kupata ushindi kwa sababu mpinzani wetu Yanga ndo mpinzani wetu ambaye tuko juu wote tunakimbizana. Kwa hiyo yeye kumfunga na kuhakikisha kwamba yeye amedrop point ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalitarajia na tulikuwa tunapambana mechi ya leo kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hilo. Kwa hiyo hilo tumelifanikisha kuhakikisha kwamba tumewafunga wame drop point. Kwa hiyo sasa hivi kilichobakia ni kufocus katika mechi zetu ambazo zimebakia ili kuhakikisha kwamba tunapambana mpaka dakika mwisho na kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu kikosi chetu kilikuwa kina injury wengi. Kama ulivyoangalia leo tumeanza na goalkeeper namba 3, lakini amepambana na ameweza kuonesha uwezo wake. Hilo ni jambo muhimu na inaonesha kwamba katika kikosi chetu hakuna kwamba huyu akiwa hayupo huyu hawezi kuperform. Kiukweli hilo kwa nafasi yangu napongeza sana goalkeeper Ali Salim, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba leo tunapata matokeo.